Na wanamazingira katika kaunti ya Homa Bay sasa wanaonya madhara ya mazingira baada ya wakaazi kuanza kuchimba hata makaburi ili kupata mchanga.
Taswira tunakutana nayo katika eneo hili la Wan'g Chien'g, eneo bunge la Karachuonyo, kaunti ya Homa Bay. Uharibifu mkubwa wa mazingira kufuatia uchimbaji wa mchanga ambao ni kitega uchumi hapa. La kushangaza zaidi ni uvamizi wa makaburi.
Mtu anaweza kutoa hiyo mchanga juu ako na shida. Saa zingine hana hata kitu ya kukula kwa nyumba. Saa zingine watoto ni wagonjwa, hakuna hata kitu ataweza kusaidia. Hiyo samba yake ndio atasaidia yeye.
Hapa ni boma la mwenda zake ambapo kwa sasa kumesalia mahame. Wanakijiji hawa wamevamia boma hili na kilichobakia hapa ni kaburi hili. Ni hali ambayo imekosolewa na wanamazingira hapa. Akijitolea kuzuru kijiji hiki kutoa uhamasisho, Willis Omulo ambaye ni mtetezi wa mazingira chini ya wakfu ya Alwora Makare anasema kuna haja ya kukomesha uchimbaji katika eneo hili la Wan'g Chien'g.
We are talking about massive destruction of landmark trees, trees that have lasted 100 years being felled down because of scooping of sand. So it is a key issue that needs to be addressed. If the government can't put right structures to address this, then we are talking about many a hundred and hundreds of people who are going to be totally displaced.
There has been displacement and there has been risk of loss of lives of both humans and animals. This is a story that is attracting a global attention. It is a very rare one in our country and in our region here. And we call out on the community and the local leadership to hold hands with the county government of Homa Bay to help reverse the status of Rachuonyo North Sub-County.
Ni taswira ambayo inakosesha usingizi watetezi wa mazingira katika eneo hili, huku wito ukitolewa kwa serikali kubuni njia mbadala ya wakazi hawa kujikimu kimaisha. James Latano, runinga ya Citizen kutoka eneo la Wan'g Chien'g, kaunti ya Homa Bay.